The Green Voice. Yes, we are green.
The Green Voice TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha jioni ya leo. Halo.
Sibo.
Naam, mambo vipi? Tunaweza lakini tukaongea mawili matatu, maana hii The Green Voice TV ina jambo lake na.
Ah, sawa basi, hebu tuongee kaka.
Sawa sawa. Sasa kesho ni maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa wewe kama mwanachama mkereketwa, je, ni jambo gani ambalo unajivunia hadi sasa kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi? Kwa utajitambulisha kwa majina afu utatuambia ni jambo gani ambalo unajivunia hadi sasa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ah, okay. Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Yohana Evans Mwandesile, na kikubwa ambacho binafsi najivunia kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nafurahi kwa maana nimechagua chama ambacho ni chama imara, chama ambacho kinajali raia wake, lakini chama ambacho kinaongoza dola ambayo naamini wananchi wanaifurahia the way inavyoongozwa, kwa sababu kubwa ukiangalia Mheshimiwa Rais
Naam. Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
ametupa nafasi ya kama raia wake wa Tanzania kuweza kuwa yani kufikia yani nikiongelea yani kwa upana the way tunaongelea yani kwanza cha kwanza let's say tunaiongelea amani.
Mm.
Tunaamini nchi za karibu hapa kama mnavyoweza kuona mara nyingi kunakuwa na machafuko ya vita, lakini sisi kwetu hatujakutana na hivyo vitu.
Ndio.
Haya yote ni dhahiri kwa maana Mheshimiwa Rais ameweza kuwasimamia vizuri ili kuhakikisha hakuna mwananchi ambaye anatokana na eneo lake ambaye anaweza kukumbwa na shughuli ya kukosa amani.
Ndio, ndio.
Lakini kubwa tunaenda kuadhimisha maadhimisho kwa ajili ya kuonesha watu pia namna gani Chama cha Mapinduzi ni miradi gani ambayo imeenda kutekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Ndio.
Miradi ni mingi ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuitekeleza, ambayo moja kwa moja yote yanatekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Kwa naamini kabisa kila ninachoenda kiona ambacho the way kinabeba jamii leo, unaongelea mazahanati, unaongelea mahospitali, unaongelea huduma za kijamii kama barabara ziko zinapitika vizuri.
Ndio. Ndio.
Maanake yote haya yanafanya na chama changu. Kwa hivyo kuelekea kesho kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi ni dhahiri kabisa kwa maana kwamba chama kinaenda kuonesha ile hali toka kimeanzishwa mpaka leo ni vitu gani ambavyo kimeweza kufanya.
Ehe, tukienda mbali zaidi kwenye kata yako ni kitu gani ambacho kimefanyika ambacho umekiona kwa macho ambacho unasema bila Chama cha Mapinduzi hiki kitu kisingekuwepo au hivi vitu visingekuwepo? Unaweza ukatajia kwa haraka haraka vingapi, viwili, vitatu?
Yes, mimi natoka kata ya Makandana na binafsi ni vitu ambavyo naweza nikavielezea kwa maana ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeweza vema kuweza kutupatia kwa maana ya kutekeleza ilani yake.
Ndio. Ndio.
Tuna hospitali ambayo awali ilikuwa ina baadhi ya changamoto, kwa mfano jengo la OPD, jengo la kina mama imejengwa zaidi ya majengo manne mule, na kubwa zaidi ni hili jengo la OPD ambalo limegharimu fedha nyingi, ambalo limeshaanza ukarabati, nadhani liko kwenye hatua nzuri zaidi ambayo sio muda linaenda kukamilika.
Mm. Ndio.
Na hili jengo sio kwa maana kwamba fedha zilitumwa fedha chache, Mama Samia ametoa fedha zote, yani kuhakikisha jengo linaanza mpaka linaisha.
Ndio.
Lakini sehemu nyingine ni miundombinu ya barabara.
Mm.
Tumekuwa na barabara ambazo zimeboreshwa kama tunafahamu sasa hivi barabara zote ambazo zinatengenezwa katika mfumo wa lami ni pamoja na kuwekewa taa.
Mm.
Sisi pia Makandana tumepata hiyo nafasi ya kuwa na barabara ambazo zimewekewa taa ambazo zinaruhusu pia wananchi kuweza kufanya biashara zao kwa wakati mwingi.
Ndio.
Ukifika wakati wa usiku wanakuwa wako huru kuendelea kufanya biashara kwa ajili ya kupata kipato ambacho kinaweza kikawa kimu katika shughuli zao.
Hongera sana. Lakini kwa kumalizia sasa, kuna jambo la mwisho. Kulikuwa na mkutano mkuu Dodoma muda si mrefu.
Ndio.
Wajumbe wote kwa pamoja wakampitisha mama kwa aongoze tena mitano mingine. Uliipokeaje wewe kama mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi binafsi nilipokea kwa mikono miwili, na binafsi nikili sikupata nafasi ya kwenda Dodoma, lakini nilikuwa nafuatilia taarifa kwenye runinga na yale maamuzi yaliyofanyika ya wajumbe kuweza kumpitisha Mheshimiwa Rais kwa maana ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia kwamba aweze pia kushika nafasi ya kuongoza wakati mwingine.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Mimi binafsi nilipokea kwa mikono miwili, na ile furaha niliyokuwa nayo ilikuwa sio furaha ya kifani, kwa sababu naamini kwa haya mambo ambayo kwa muda mchache ambao Mheshimiwa Rais mambo ambayo ameenda kuyafanya, naamini kwa hii miaka 5 ijayo ataweza kutufikisha pale ambapo binafsi wengi hawakutarajia kwamba anaenda kufika.
Mm. Mm.
Kwa mimi binafsi niliungana na wajumbe wote tena kwa asilimia kubwa zaidi ya kuhakikisha kile alichokifanya Walifanya jambo sahihi sana kuhakikisha wanampitisha Mheshimiwa Rais, wanampitisha Mama Samia kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunaamini kwa haya aliyofanya machache, tunaamini atafanya zaidi na zaidi kwa miaka 5 ambayo inakuja.
Tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru kwa kujumuika pamoja nasi The Green Voice TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante, tunashukuru sana. Mtazamaji wa The Green Voice TV, tulikuwa na kijana kutoka Rungwe ambaye ameeleza yeye anajisikiaje kuipokea hii miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Ameelezea furaha yake na ameelezea matarajio yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuongezewa miaka 5. Ameelezea matarajio yake, ameelezea alivyoguswa kwenye kata na vitu alivyoviona kwenye kata anayotoka. Tuendelea kusubscribe na kulike channel yetu, ukishare na kulike utakuwa umetisha sana.